Hey, kama unavyotambua kwamba Kariakoo Derby ni mchezo mkubwa sana na ni moja kati ya dabi ambazo zinabeba mashabiki wengi sana, sio tu kwa Tanzania lakini kwa ukanda wa Afrika na Afrika Mashariki. Dabi hii ya Kariakoo ni dabi ya tano kwa ukubwa katika dabi ambazo zinapatikana katika Afrika ukilinganisha na dabi nyingine ambazo zinapatikana, kwa mfano vile pale South Africa tuna Soweto Derby ambapo Orlando Pirates wao dabi yao kubwa ni wanapokutana na Mamelodi, kitu kama hicho ya. Lakini kwa upande wa Masri pale tunakutana Al Ahly, nao wana dabi yao, na ukija kwa upande wa Morocco unakuta timu ya Esperance nao wana dabi yao. Lakini kwa upande wa Tanzania dabi yetu kubwa kabisa ni Kariakoo Derby, mechi ambayo inakwenda kuindima kesho katika viwanja vya taifa pale. Lakini pia wenyeji wa mchezo huo watakuwa ni wekundu wa Msimbazi Simba, ambao watakuwa wakiwakaribisha Yanga wakitokea katika maeneo yale ya Jangwani. Mimi nasema asante sana, ungana na mimi ni kuonyeshe nini ambacho wanakizungumza wanachama na wapenzi wa tawi hili la Da Young African katika tawi la Magomeni Usalama. Wao wanakuambia kauli mbiu yao kubwa ni kwamba asiyetwanga hali. Basi watatuambia kwa nini wameandika asiyetwanga hali, lakini pia wamejipanga vipi kuelekea katika mchezo huo. Langu jina ni Kasid Fulgence, lakini nyuma ya kamera tunaye Zaki Charles. Habari yako?
Sasa
Jina lako tafadhali?
mimi naitwa Mukasa Tabani, wengi wamezoea kuniita Makambo.
Okay, Makambo. Okay, Makambo, tunatambua kwamba dabi ya Kariakoo ni moja kati ya dabi kubwa sana Afrika. Na unapoelekea katika mchezo kama huu, mara nyingi unakuta mashabiki na wapenzi wa soka na chama cha mpira TFF manake wanakuwa wapo katika tension kubwa sana kuelekea kwenye mchezo huu. Labda tukianzia na ngazi ya tawi, nyinyi kama wanachama mmejipanga vipi kuelekea kwenye mchezo huu siku ya kesho?
Kwambia kitu kimoja, yaani wale Simba wana Kagere mmoja, sisi tuna Kagere wawili, na Mdrogba huo mmoja. Kwa hiyo kesho mnyama kufa ni lazima, yaani sio ombi wala sio hiari, ni lazima afe.
Mimi jina langu naitwa Dula Yanga.
Dula Yanga, kwa nini imekuwa Dula Yanga na wewe ni mwanachama wa Yanga?
Mimi nimeitwa Dula Yanga kutokana na ukomavu wangu ndani ya Yanga na nipo siku nyingi hapo, ni maarufu ndani ya Yanga.
Kwa umaarufu wako ukaacha jina lako ulilopewa na mzazi ukaamua kujiita Yanga.
Ndo ninavyoitwa, ndo jina langu maarufu. Kokote utapokwenda kwenye matawi wapi, mimi naitwa Dula Yanga. Simba nawaambia wachezaji wa promo kwa ajili ya wachezaji wengi wa Simba hana uwezo. Kwangu mimi ninavyoona, sababu nikikwambia mchezaji mmoja mmoja, mimi pale ninavyomuona, sababu utakuja kama wanamuita yule nani Mwogo Mchungu. Yule Mwogo Mchungu ni mzuri akiwa na mpira. Umeona bwana? Tofauti huwezi kumfananisha na Fesa Toto. Fesa Toto timu inapopotea, yeye ni mwepesi kukaba. Yule ni mkabaji, ni kiungo mkabaji. Ukija Kaata, Kaata anajulikana mzuri Simba ikicheza mpira. Simba inapoelemewa Kaata haonekani. Unaona, ukija kidogo Chama, Chama huwa anajitahidi. Unaona timu inapoelemewa anajitahidi kuonyesha makeke, lakini ubaya wa Chama ana nguvu. Unaona bwana. Sasa ukija kwenye midfield za Yanga zina nguvu, lakini zilikosa mtu wa kuweza kupiga pasi ya mwisho. Ndio maana sisi tulikuwa tunaomba tumpate yule jamaa Idi Songo au tumpate Haruna Niyonzima Fabregas.
Kwa hiyo kwamba nyinyi mlikuwa na Simba lenu moja kwamba mnamfuata yule kiungo wa Yudi Songo, lakini Simba wamewazidi akili.
Umeona? Ndio, au tumpate nani? Haruna Niyonzima Fabregas, sababu sisi tunajitosheleza kimidfield. Ila hatuna mtu muongo uwanjani. Anaweza kaangalia huku akapiga pasi huku.
Kwa dakika ngapi Da Young African kuanza safari yao ya kuandika bao la kwanza kabla ya kukamilika kwa dakika 90 na kuhakikishia wao kuondoka na pointi 3?
Ndugu mtangazaji, unajua mpira una mambo mengi. Huwezi kuongelea mpira utachukua dakika ngapi ni. Hayo ndio mambo hayo, watu wanaenda na matokeo uwanjani, wanazimia, wanavunja viti. Umeona bwana? Haya ndio matokeo haya. Sisi Yanga tuna tabia hiyo.
Hao wanaovunja viti nani?
Ni Simba Mikia.
Mwaka gani au muda gani walivunja viti?
Mikia lile goli alifunga Tambwe, wakavunja viti mpaka Magufuli akalalamika.
Hebu tuone.
Mpaka na Magufuli akalalamika.
Kwamba wanamharibia uwanja wake.
Wanamharibia uwanja wake.
Lakini kumbuka nyinyi mnazimia sana. Tatizo lenu kubwa nyinyi Da Young African ni kuzimia, wale kuvunja viti lakini nyinyi kuzimia. Sasa kesho mtazimia kama wangapi hivi?
Ndugu mtangazaji, hayo maneno unayoongea si kweli.
Kesho mtazimia kama wangapi?
Mabingwa kuzimia ni Simba, na Simba yenyewe mpira pesa. Ni mabingwa tu wao kwa kuzimia uwanjani. Si Yanga tuna asili ya kuzimia, sababu hatuendi na matokeo mkononi. Sisi Yanga tunaenda kucheza nini mpira? Kama sasa Yanga mimi na timu na ule jamaa Mwevele Coast ni hatari, lile jiwe.
Unafikiri Simba atakuachia kirahisi tu kwamba uje ukae juu yake katika mchezo wa kesho?
Mimi ninajiamini kwa Simba. Kuhusu timu yangu naiamini. Hivi mjomba, hebu wewe mwenyewe ukae ukafikiria bwana. Hivi mimi wingi kule na 11 na Haruna Niyonzima Fabregas.
Okay, poa. Dula Yanga, swali langu la mwisho kwako, niwekee kikosi chako ambacho utapenda kesho Charles Boniface Mkwasa aweze kukiweka uwanjani kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Yanga.
Mimi kesho nataka golikipa awe Shikalo, sababu bwana zicheza zile. Namba 2 nataka mtoto wetu Boxer. Namba 3 yule yule Adiuni. Namba 4 nataka pigwa Lisonso Sentafu Kevin Ondani, sababu Lamine Moro hayupo. Namba 6 Bedui Makame. Namba 7 unaona bwana, nataka awe Mchimbi. Namba 8 hapa nataka awe Shishimbi. Nambari 9 nataka Mkenya 10 Tarik 11, namba 9 Ivory Coast 10 Tarik 11 waniweke Haruna Niyonzima Fabregas. Wingi.
Lakini bado tunao wawili watatu ambao wanakuja kuhitimisha mazungumzo yetu kuelekea hiyo Kariakoo Derby siku ya kesho. Wana yapi lakini wamejipanga vipi? Tunaye mtu anaitwa Saidi Nongwa, ndo mtu ambaye tunazungumza naye sasa hivi.
Saidi Nongwa.
Atatuambia nini ambacho wao wamejipanga, lakini pia tusikie tambo zake na majigambo yake. Kuelekea mchezo wa kesho, wewe kama mwanachama umejipanga vipi?
Sisi tumejipanga kesho tunataka tujaze ule uwanja ili tuwaonyeshe Simba kwamba kesho kinachotokea sisi tusichotaka ni kwamba wasivunje tena vile viti. Umeelewa eh? Tunaomba ulinzi sana ili wasije kavunja vile viti kwa sababu wao wanaenda na matokeo yao, sawa? Na sisi tuna matokeo ambayo tayari tunajua kwamba wale watu tunawapiga. Kwa hiyo sisi tunachosema tu serikali iweke ulinzi madhubuti pale ili viti visije vikavunjwa tena.
Mechi mbili zilizopita kati ya Simba na pamoja na Young African katika msimu wa 2019.
Na yakumbuka sana. Mara ya kwanza ilikuwa ni sare, nafikiri 1-0, mara ya pili walitifunga goli 1.
Nikumbushe,
Lakini kesho ndio tunabadilisha matokeo.
unaona unabadilika eh?
Ndio.
Sasa kile kilichokufanyeni mwaka jana, kwa nini Simba wasikiendeleze katika msimu huu?
Haiwezekani kila siku uwe unarudia rudia.
Kikosi unacho?
Historia uwaga ipo ili ivunjwe ujue.
Kwa nini asiyetwanga hali?
Kwa nini asiyetwanga hali? Sasa usipofanya kazi unaweza kula? Hata vitabu vya
Unakula tu, mbona omba omba wapo? Hawaishi wale.
ambaye wanaishi, lakini sasa unapotwanga maana yake ina maana unajipa nguvu kwamba ya kuendelea kula. Hata asiyefanya kazi asile, vitabu vya Mungu vimesema.
Kesho tunakwenda kuangalia zaidi ya mpira, na ndio maana utaona joto katika jiji la Dar es Salaam na kwingineko ni kubwa kabisa. Sasa tunaye mtu ambaye anapatikana katika tawi hili la Mtambani na jina lake maarufu anajulikana kama Fabregas. Moja kwa moja tuongee na Fabregas na atuambie yeye ni nini ambacho amejipanga kuelekea katika mchezo huo wa Kariakoo Derby. Fabregas, mambo vipi?
Bwana fresh ndugu yangu, mambo vipi?
Bwana poa, mimi bado nafanya vitu kibao kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata kuelekea mchezo huo kujua vitu vya msingi sana. Na nafikiri kuna moja kati ya vitu ambavyo mmejiandaa kama watu wa Mtambani kuelekea mchezo wa kesho.
Asi tumejiandaa vyema, hatuna wasiwasi, hatuogopi. Umeelewa bwana? Wale sisi wala hatusumbui yani. Alafu wanavyojiona wao kama timu yao kama Barcelona, sijui nini, sisi hatusumbui. Sisi tunaona wale kama nani, timu ya Wahindi, tumetoka India huko, wanafanya shughuli za kupika mabiriani yale nini, tunakwenda nao. Yaani sisi tunacheza na Wahindi kesho.
Kwa nini umeifananisha timu ya Simba Sports Club na timu na Wahindi? Ni kwamba Simba au Wahindi hawajui kucheza soka?
Wahindi ndio, wewe unavyojua mtangazaji, Muhindi shughuli yake nini?
Mimi sielewi, nataka kujua kutoka kwako.
Muhindi kazi yake kupika na kuimba mziki. Hii ndio shughuli yake. Muhindi sijawahi kusikia mimi duniani, tunaangalia maligi ya Uingereza, maligi ya Spain, Italy wapi. Hamna mchezaji Muhindi.
Kesho tulikuwa tunazungumza na mwenyewe anajiita Fabregas kutoka kwenye tawi hili la Mtambani Magomeni Mikumi. Bado kuna wanachama wengine ambao na wao wana vitu vya kutaka kuzungumza kuelekea mchezo huu. Sasa tuachane na Fabregas kwa kauli yake moja tu ya kutuambia nini ambacho anakitazamia siku ya kesho.
Kesho nachoomba washabiki wa Young African wajae kwa wingi. Kesho ushindi upo, watake wasitake, narudia tena. Wakinifunga Simba nalala juu ya mti mwezi mzima. Simba kesho akinifunga ahadi yangu mimi, nalala juu ya mti huu mwezi mzima.
Unafikiri ni mfumo gani ambao Yanga wakikutanisha na Simba kesho, mfumo ule utawasaidia moja kwa moja kuweza kukizuia kikosi cha Simba kisiweze kupata makali ya kuidhoofisha timu ya Yanga?
Sisi ndugu mtangazaji, kesho tunaingia na mfumo wa watoto football. Ule watoto football kama tuna viungo wengi pale kati. Tunacheza na kukaba. Mabeki mafuadi wanakaba na mawingi wanakaba. Kama ulivyoona mechi ya juzi ya Arsenal na Manchester vile. Mimi mwenyewe napenda Arsenal kufa moyoni.
Unaona, na kesho ndio itakuwa hivyo hivyo. Mfumo ule wa Arsenal ndio utakuwa mfumo kama wa Dar es Salaam Young African. Unaona, na ushindi lazima tutaupata kwa kupitia
Unailinganisha Young African na Arsenal kutokana na kwamba Arsenal nayo pia imetoka kwenye kipindi cha mpito au ni nini? Hem, nipe concept.
Ndio nalinganisha hivyo hivyo ndugu mtangazaji. Nalinganisha hivyo hivyo kwa sababu Arsenal walipita katika, wameondokewa na kocha wao mkubwa tu. Sawa, kocha yule kocha kaondoka, lakini ndo tukaweka kocha mwingine anaitwa Jumbeki. Jumbeki naye kwa hatumuelewi naye mfumo wake, anachezesha mfumo ambao sisi wapenzi wa Arsenal hatuwezi. Lakini na uhakika kesho Charles Boniface Mkwasa Master, fundi wa mpira, anakuwa kama Arteta vile kesho.
Poa. Muda bado ni mchache, lakini tunajitahidi katika muda huo mchache tuweze kufanya mambo mengi zaidi ili kuhakikisha kwamba wewe ambaye ni shabiki na mpenzi wa burudani hususan mpira wa miguu kwa maana ya soka unapata kile ambacho kinastahili kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby, mchezo kati ya Young African pamoja na Simba ambao watakuwa wenyeji katika mchezo huo siku ya kesho. Baada ya kutoka katika maeneo ya Magomeni Mikumi pale Mtambani, tumeweza kuzungumza nao wanachama wa Young African na wao wakaweza kueleza vitu vizuri tu ambavyo wamejipanga kuelekea mchezo wa kesho. Lakini tumetoka pale na this time tuko katika maeneo ya Magomeni Mwembe Chai katika mtaa huu wa Gombero. Tumekuja kuzungumza na tawi lingine la wanada Young African. Tunatambua kwamba na wao watakuwa na kitu pekee ambacho watakuwa wamejipanga kuelekea katika mchezo huu. Katika safari hii bado kuna mimi Kassim Fulgence, lakini usisahau kwamba nyuma ya kamera tunaye Zaki Charles. Sasa ungana na mimi tuelekee kwa wanachama hawa tuweze kuangalia ni kipi ambacho wao wamejiandaa tofauti na matawi mengine kuhakikisha kwamba kesho wanaibuka kidedea katika mpambano dhidi ya wenyeji wao Simba kutoka pale Msimbazi. Tayari mimi nimekwisha ianza hii shughuli yangu vizuri kabisa ili kuhakikisha kwamba kile ambacho tunahitaji kukijua kutoka kwenye tawi hili la Gomboro kama sikosei, Gombero, tawi la Gombero katika eneo hili la Mwembe Chai, wanatujuza kile ambacho wao wamejipanga na kuandaa vizuri kabisa kuelekea katika mtandao wa Dabi Kariakoo. Hapa pembeni yangu ninaye mwenyekiti wa tawi hili la Gomboro, lakini mkono wangu wa kulia ninaye katibu katika tawi hili na kushoto kule kwa mwenyekiti tunaye kaimu katibu wa tawi hili la Gomboro. Hawa wote tutazungumza nao. Kikubwa ni kwamba tunataka tuone malengo yao kuelekea katika mchezo huu, lakini pia namna ambavyo wamekaa kama kamati na kutengeneza ile hamasa ya ushindi kwenda kuhakikisha kwamba kile ambacho wanakifanya wao kama Gomboro hakitolingana na tawi lingine lolote la Young African, kwa maana ya kuweka utofauti wa radha pamoja na vikorombwezo mbalimbali. Kama unavyojua mpira wa soka una vitu vingi sana ambavyo tunakuwa tunavishuhudia kuanzia kule tunapotoka katika matawi yetu, barabarani tunakopita kuna majigambo mbalimbali pamoja na vitu ambavyo vinatuonyesha kwamba tunaelekea kwenye mchezo wa namna gani, lakini pia nje ya uwanja pale tunapofika katika viwanja vya taifa, lakini ndani pia kuna vitu ambavyo ndo shughuli inakwenda kufanyika kubwa kweli kweli. Wanasema mtoto atumi nyumbani. Nianze kuzungumza na mwenyekiti wa tawi hili, atajitambulisha jina lake, alafu moja kwa moja atatueleza zile programu ambazo wao wamejipanga kuelekea katika dabi ya Kariakoo siku ya kesho.
Mimi naitwa Mohamed Mabesi, ni mwenyekiti wa tawi la Gombero. Kuelekea dabi ya kesho ya Kariakoo, sisi kama Young African tawi la Magomeni Gombero, kwa maana kwanza tumejipanga kuisupport timu yetu nje ya uwanja, tumejipanga kikamilifu. Unaona tuna bango pale tayari, tuna watu wengi mpaka sasa hivi tumeshapata kosta mbili za kuweza kuja watu leo mapema tu sisi uwanjani tushafika. Lakini la pili, kwa maana ili tuisupport basi lazima tuonekane yange yange, kwa maana tuna njano na kijani, ndio mtazamo na fikra na dira yetu ya Young Africa. Lakini tatu, kwa maana sisi tutaanza kushangilia kabla game yenyewe haijachezwa. Yaani sisi tutaanza vioe kabla game, ili hata wachezaji wetu wakija wanaona kweli leo kazi ya dabi inafanyika.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Isa Chenga almaarufu Dr. Chenga. Kama alivyozungumza mwenyekiti wangu, sisi kama tawi la Gombero tumejiamini na tumejipanga, na ndio maana hata ulivyokuja umeona hapo kuna bao hapo tangazo la kwenda uwanjani, kosta zetu mbili, na tuna uhakika tutashinda. Kama ulivyokuwa umesema mwanzo, tumeongeza nguvu. Sasa hivi hatuna shida tena kwamba kumtegemea Molinga. Kuna mtu anaitwa Ditram Nchimbi, kuna Hatari Azizi pale, umeona bana. Kwa hiyo tuna uhakika Simba tutawafunga. Kwa nini nasema hivyo? Kwanza lazima ukumbuke sisi sasa hivi Yanga tunaitwa unga unga mwana, na kumbukumbu zinanionyesha kwamba timu ambayo ilikuwa na kiwango kidogo siku zote katika hii dabi ndio inakuwa inashinda matokeo. Yaani Simba akiwa mzuri siku zote Yanga huwa anashinda, na Yanga akiwa mzuri siku zote Simba anashinda. Kumbukumbu kama nitakuwa sijakosea ndivyo zinavyoonyesha hivyo, na ndio Simba tutakuja kuwashangaza kesho, na kama kawaida yao ya kung'oa viti, basi kesho viti vitang'olewa.
Hii Kariakoo Dabi itakuwa ya namna gani?
Kwanza, kitu cha kwanza wenzetu wamejiamini sana kutokana na timu yao jinsi ilivyo, lakini tutakachokuja kukifanya sisi hawatoamini. Ndio maana nakwambia kwamba serikali iongeze ulinzi kuhusu swala la kuvunja viti, kwa sababu na uhakika asilimia kwamba kesho mnyama anakufa mapema.
Okay, sawa. Tuchukulie mathalan kwamba hii Kariakoo Derby ambayo tunaitarajia siku ya kesho, ndani ya mfumo au kanuni ambazo zingekuwa zinakwenda kuonyesha mchezo, tungekuwa na kitu kinaitwa VAR. Unafikiri hii VAR ingekwenda kuongeza chachu ya mchezo au ingekwenda kuharibu chachu ya mchezo ukilinganisha aina ya falsafa za michezo yetu ya Kitanzania, lakini pia kwa namna ya falsafa ya mchezo huu jinsi ilivyo? Unafikiri ingekuwa ni mchezo wa namna gani iwapo VAR ingetumika?
Mimi naona lingekuwa jambo la muhimu zaidi kwa hao wenzetu, kwa sababu unaweza wakaja akafungwa goli, kwa sababu kuna msemaji wao alishafikia hatua kutembea na TV. Sasa ingekuwa ni vizuri zaidi VAR ingekuwepo uwanjani.
Yaani
Kuna mtangazaji nini msemaji mmoja wa klabu alishafikia hatua kubeba TV kwenda kwa na waandishi wa habari kwamba wao wameonea. Kwa hiyo kesho ina maana kwamba ikiwepo VAR itakuwa ni vizuri zaidi kuwathibitishia kwamba wao watu wanafungwa kihalali.
ni nani huyu alikutana na waandishi na kutembea na TV kwenda kuonyesha jinsi ambavyo wamedhulumiwa?
Yule jamaa yetu yule upande wa pili anaitwa Manara.
Haji.
Haji ndio huyo huyo.
Ya kweli hayo?
Haya ni ya kweli kabisa kuthibitisha.
Maanake sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi yana trend kwenye mitandao. Hili unaolizungumza wewe una hakika gani nao?
Nathibitisha kwa sababu tulimuona alilalamika sana. Unaona bwana.
Alikuwa akilalamikia mchezo dhidi ya timu gani?
Nafikiri ilikuwa mechi ya Simba na Stendi katika kumbukumbu yangu.
Ni dabi ambayo inatarajia kwenda kuwa kubwa sana. Kubwa na ya aina yake ni kwa sababu joto haliko tu Tanzania. Joto la mtanange huu ni kwamba linaihusisha hata nchi nyingine za jirani kama vile Kongo, Zambia, Malawi, hata tunapoizungumzia East Africa Mashariki na Kati, zile ukanda wa nchi sita zile ambazo tunaungana nazo pamoja katika ukanda huu wa Afrika. Mimi niseme asante sana kutoka hapa Magomeni Mwembe Chai katika mtaa huu wa Gombero, lakini nikusisitize tu usiache kuendelea kusubscribe pamoja na kushare story kibao ambazo tunakuwa tunakudondoshea kwenye channel yetu. Mimi ni mkali wako Kasidi Fulgence, nimekupitisha katika maeneo mbalimbali kuweza kukuonyesha uchambuzi wa wanachama wa Young African kuelekea mchezo huo wa kesho, lakini pia wana Simba na wao pia wameweza kunguruma kupitia kamera hii na mic yangu kueleza kile ambacho wameweza kujiandaa vizuri sana. Niseme asante sana kwako Zaki Charles kwa kile ambacho umekifanya. Basi usiache kuendelea kuipenda sana Jamvi Online TV, lakini kesho pia usiache kusoma gazeti lako la Jamvi la Habari kuhakikisha kwamba tunakuletea habari kuhusiana na mtanange huu wa Kariakoo Derby.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.